Mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto amejikuta anampa makavu live Baba Levo baada ya kumtetea Diamond Platnumz kuhusiana na matunzo ya mtoto wake Dylan. As you know, swala zima la Dylan limekuwa moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikileta utata sana, especially kwa sababu vile tu Diamond Platnumz amekuwa akimtenga Dylan na kuonyesha walimwengu kwamba ni mtoto ambaye hamuhitaji kabisa, na sio yeye tu, hata familia yake, yani akina Mama Dangote na watu wengine wa WCB Wasafi design fulani wamekuwa kama wanamtenga hivi, jambo ambalo limekuwa likipelekea stori za hapa na pale kuibuka. Sasa leo mnajua kulikuwa na story ya Ommy Dimpoz na imegusa watu wengi sana. Ommy Dimpoz akielezea vile babake alivyo msahau. Sasa Baba Levo alikuwa moja kati ya watu ambao walipita kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Ommy Dimpoz na akatia neno baada ya kuona comment ya Hamisa Mobetto, na akawa amemtagi Hamisa Mobetto akimwambia kwako kuna ushahidi kwamba tajiri anamwaga mahela. Anasema Diamond Platnumz amekuwa akitoa pesa za matumizi kwa Dylan na vitu kama hizo. Sasa hiki kitu kimemkera Hamisa Mobetto, akajikuta anamwaga mboga kwenye kuku wengi akisema Baba Levo tajiri gani? Kwanza tuanzie hapo, anamuulizia tajiri yupi ambaye anamwaga hela eh? Na kuishia hapo tu, akaendelea kwa kusema na anazimwagia wapi, huenda anaweza kukusindikiza tukaziokote. Sasa anauliza hizo pesa ambazo anaziclaim kwamba bosi wake anazitoa ziko wapi, waende pamoja akaziokote, kwa sababu ana uhakika kwa 100% hajawahi kuona pesa yoyote kutoka kwa Bwana Simba, so kwa shule wala kwa shughuli yoyote. That's why unakumbuka hata kwenye birthday design fulani mtoto alihudumiwa na mama tu na ikapelekea mistori ya hapa na pale kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Of course Baba Levo aliishiwa pozi, ikabidi ya reply pale kwa Hamisa Mobetto akimwambia basi mama, huenda kweli hatoagi matumizi na hatoi chochote kile. Akaishia tu kwa kucheka, lakini pia message ikawa sent. Ukiacha hivyo, mashabiki pia kwa wingi wakamvaa Baba Levo wakimwambia kabisa aache kushabikia vitu asivyovijua, kwa sababu hata tu kwenye macho ya public imekuwa ikijionyesha dhahiri kwamba Diamond Platnumz anamtenga Dylan ambaye ni mtoto wa mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto. Sasa kilichopelekea yote haya ni haya ambayo aliyafunguka Ommy Dimpoz siku ya leo kwenye siku ya birthday yake.
Dimpoz mwanangu ananibishia. Kwanza nikashtuka nikamwambia, bwana mzee umeingia na gia kubwa namna hiyo. Yaani hakuna hata salamu, uliendaje, imekuwaje, umeshanielewa. Na baada ya hapo nikamwambia okay sawa, nikakata simu. Nilivyokata simu sikutaka tena mawasiliano naye. Ikaenda ikaenda, siku moja akaniandikia message, oh, mi babako, sijui hata kama kuna mambo yalitokea ulisikia, sijui bla bla bla, hivi na hivi, hata huko wenyewe na struggle kidogo, kama unaweza kununulia hata kikenta na nini nifanyie biashara. Nikajiuliza, hivi jamani, katika hali tu ya kawaida, mtu ambaye hakuwa katika maisha yako, labda pengine anataka kurudisha hayo mahusiano, kuanza na kuanza tu anaingia na gia ni kama anataka kitu kwako kwa sababu tu amehisi umefanikiwa. Umeelewa? Hakuna tale ya kuanza kutengeneza mahusiano kwamba mwanangu kweli ilikuwa hivi na hivi, unajua sisi wanaume labda tunakosea, kwa sababu na mimi naelewa. Umeelewa? Ni maisha ya watu wengi sana, Watanzania wengi, watu wengi sana wanakimbia watoto, wanakataa mimba, wanafanyaje. Mimi naufahamu, naelewa. Na nilishajaribu sana kutaka huo ukaribu. Na nilikuwa najua sio kwamba baba nilikuwa nataka ukaribu eti kwa sababu baba yangu tajiri labda nitanufaika na hichi. No, nilikuwa nataka tu mapenzi kama mtoto na wazazi, kwa sababu hata sisi barabarani tunakutanaga na omba omba ambao wale omba omba ukimpatia hela yule mtoto unakuta anachukua anaenda kula na familia yake, au unakuta mama unampa hela anaenda kutumia na mtoto wake. Kuna mapenzi, mapenzi haya hayahusiani na umaskini wala na utajiri. Kwa hiyo hata mimi mwanzo nilikuwa natafuta hayo mapenzi. Sasa shida iliyokuja hapa sasa hivi ni kwamba yule mtoto wa nje ndo ameshakuwa Ommy Dimpoz, Ana maisha yake, anapambana. Baba analazimisha ukaribu sasa na mtoto, na kwa kutumia jina la Ommy Dimpoz kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi, kutumia nguvu nyingi. Kwanza cha kwanza, tukija hata kwenye imani ya kidini, mimi katika Uislamu mtoto wa nje anakuwa ni kama mtoto wa haramu. Unaweza kuwa na ile heshima tu ya mzazi, lakini mimi siwezi kumrithi wala yeye hawezi kunirithi, hata kama angekuwa tajiri vipi. Kidini nahesabika kama mtoto wa nje. Pili, hata kiubinadamu, mzazi ambaye ameshindwa hata kuja kumzika mzazi mwenzie, kumlea mtoto hata kidogo, kuwahi hata katika maisha yote kuishi, kumnunulia hata daftari. Leo hii unaanzaje kujisifia au kutaka wewe ndio uonekane huyu ndio mtoto wako, na una watoto 15 pengine zaidi, maki sijui. Pili, siku moja ameniandikia mpaka message, ananiambia hawa watoto wangu wananisumbua sana, mimi nimeshaambia mwanangu star msinibabaishe. Kwa hiyo tena star ndo mtoto, hao wengine sio watoto. So you can see mentality yake ilivyo. Au pengine alivyoniambia kuna mwanamke nimezaa naye na huyo mwanamke mtoto atakuja tu kunitafuta mwenyewe. Kwa hiyo ni tabia yake. Lakini hivi karibuni kama mmeweza kuona, so hivi karibuni ndani ya wiki hii, siku mbili hizi, kumekuwa na klipu za Mwijaku amemfuata huyo mzee ambaye ni babangu, kweli ni babangu. Amemfuata, anamhoji na nini. Yeye ukimsikia kauli zake haongei vibaya kuhusu mimi au na nini, ni kwa sababu ni mjanja na yeye anajua kwamba nini anachokifanya, kwa sababu na anajua kwamba akiongea chochote kibaya hakuna kitu kizuri alichowahi kunifanyia. Sijai kula pesa yake, hajawahi kunilea, hajawahi kunifanyia chochote. Kwa hiyo anajua nini akiojua, anachokizungumza na anachojibu. Lakini watu kama Klaus au kina Mwijaku wako Sumbawanga, wao wanatafuta content kuhype tamasha lao. Kwa hiyo kukutana na mzee kama yule kwao ni opportunity, waendelee kuhype. Wako Sumbawanga na Ommy Dimpoz hapo anatumika sasa, kwa sababu tukimwatacha Ommy Dimpoz na nini lifestyle yake anavyoonekana na maisha mazuri, babake ana struggle, sio anaendesha bajaji hivi na hivi, inaendelea.